Kwa majina naitwa Aisha Kitime, ni diwani viti maalum, natokea kata ya Lukobe, mtaa Majengo Mapya. Mnamo saa 12 asubuhi mwenyekiti wa mtaa alinipigia simu kwamba kuna majeruhi. Muda huo huo nami nikatoka nikakimbilia hospitali kubwa. Nilipofika hapa kweli nikawakuta majeruhi wapo hapa, wamekatwa mapanga kwa kiwango kikubwa ndani ya miili yao na nje. Lakini nilichokuwa nimekiona mimi ni kwamba vijana wetu ambao sisi tunawalea wenyewe na tumewazaa wenyewe ndio ambao ndio kututengenezea hizo ajali, kwa sababu zamani kwa kuna utaratibu, ukifika kwenye mji wa mtu lazima kutoe taarifa kwa balozi, lakini kuna baadhi ya mitaa ambayo au tuseme watu wanaenda na ndugu zao watatu, wanne, watano, wanakaa kwenye nyumba moja, lakini hawatambuliki kwamba ni kina nani, na hao ndio ambao ndio kutusababishia sisi hayo matatizo. Na panyarodi wamekuwa ni wengi, na sasa hivi wanaiba mchana, wanafanya uhalifu mpaka usiku, na wanaangalia mitaa ambayo hawazunguki wale sungusungu. Na kwa matukio ambayo tumeyaona pale kwamba majeruhi wengi ni vijana wadogo, yani vijana ambao ni nguvu kazi, hakuna mzee, kama kuna mzee mkubwa pale hapana.
Kuanzia saa 10 mpaka saa 11 tumepokea majeruhi ambayo inasadikika wamejeruhiwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo kama hospitali tumewapokea kitengo cha dharura na wameanza matibabu, wanaendelea vizuri. Lakini wengi walikuja na mivujo ya damu kwa sababu wamekatwakatwa maeneo mbalimbali ya miili yao. Wako 7 kwa ujumla na wote ni wanaume.
Ni maeneo gani labda ambao wameumia sana na hali zao zikoje kwa sasa?
Hasa na majeruhi yao yako wengine kichwani, kwenye mikono na kwenye miguu. Zao kwa kweli sasa wanaendelea vizuri, wamefanyiwa matibabu na ambao watakuwa wanaendelea vizuri kabisa huenda wakaweza kuruhusiwa baada ya kuendelea vizuri.
Mtaa Majengo Mapya usiku wa kuamkia leo umetokea na panyarodi wengi sana ambao walianza kuvamia nyumba ya kwanza na wakavamia nyumba ya pili. Na wanavovamia zile nyumba wanaanza kutamka, yaani wanajieleza wenye wezi. Mwananchi anavofungua mlango wao ndo wanapenyeza, wanaingia. Na wakatoka hapo sungusungu waliendelea kuwafukuza. Walivyofukuza wakaondoka, wakapotea. Ile kupotea wakashuka shule ya msingi Juhudi kwenda barabara ya Mbuyuni. Walivyofika, kwa sababu ni umbali mrefu sana na kule ni zoni nyingine, yani ya ubalozi mwingine ambao tunashirikiana na ulinzi shirikishi. Walifika pale wakaingia tena kwenye nyumba nyingine, wakavamia na wakatengeneza majeruhi wengine.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linawashikilia watuhumiwa kadhaa kutokana na msako unaoendelea kufuatia tukio la uhalifu ambao limetokea usiku wa kuamkia tarehe 15 mwezi wa 11 2023 katika mtaa wa Majengo Mapya, kata ya Lukobe, wilaya na mkoa wa Morogoro. Katika tukio hilo watuhumiwa ambao ni miongoni mwao ni vijana wakiwa na silaha za jadi walivunja milango ya nyumba na kupora simu na pesa ambazo thamani yake bado inafuatiliwa. Katika tukio hilo wapo wahanga ambao wamepata maumivu na majeraha na wanapatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Morogoro. Taarifa kamili ya maendeleo ya afya zao na uchunguzi zaidi itatolewa mara baada ya kuwa tumekamilisha. Labda nitoe wito tu kwa wananchi ambao wanazo taarifa kuhusu kundi hili la vijana ambao linafanya uhalifu kuzifikisha katika vituo vya polisi kwa hatua zaidi. Aidha, wananchi wanaomba kuitikia wito wa kuimarisha ulinzi katika mitaa yao hasa wakati huu wa kipindi cha mvua hizi za vuli zinazoendelea kunyesha usiku na mchana.